Young Africans kipindi cha kwanza, lakini ilivyoingia Pacome Zouzoua, lakini pia Doumbia, mambo yakabadilika.
Zai, unapaswa kufahamu watu wa mtandaoni wanatumwa kuja kutuvuruga watu wa Yanga, kwa sababu huwezi ukasema tu timu imecheza vibaya. Kwa nini utoe credit kwa Pamba? Pamba kina Kevin National alikuwa anaingia ni mupe muluke nani yule kuwa alikuwa akiweka mpira hivi Nation umemkuta. Akija huku Boyeli akiki, katika mchezaji ameongoza kwa kutendewa madhambi leo uwanjani ni Andy Boyeli. Sasa kwa nini unasema tu Yanga wamecheza vibaya? Yanga hawajafungwa kipindi cha kwanza, wameenda kipindi cha kwanza wakiwa wanaongoza goli moja, anatokea tu mtu mtandaoni ameshiba viporo vyake, Yanga wanacheza vibaya. Ndio hawa hawa ambao walituambia Fiston Mayele hana hadhi ya kucheza ligi ya Tanzania, bado mchezaji mdogo. Lakini ndio hawa kila siku kicha makala 20 wanamsifia huko alipoenda Mayele duniani. Kwa hiyo hawa watu lazima muelewe ni watu ambao wanatumwa na propaganda. Okay fine, wewe ndio engineer Hersi. Unamfukuza vipi ofisini kocha Romain Folz? Hajafungwa hata mechi ya mazoezi. Yanga amecheza na JKT, tujaona tumeshinda. Yanga amecheza na Tabora, tujaona tumeshinda. Yanga amecheza wiki ya Mwananchi, tumeshinda. Yanga amecheza Rwanda, tumeshinda. Yanga amecheza hapa juzi kimataifa away, tumeshinda. Yanga tumecheza leo, tumeshinda. Huyo kocha unamfukuza kwa sababu ipi? Ipi ambayo unamfukuza? Kikosi cha kwanza kilichoanza leo ni chizi peke yake atakwambia kocha hajui. Ameanza mchezaji ambaye hamjawahi kumuona. Lassine Kouma sio kikosi cha kwanza tokea timu imeanza msimu huu. Musa Balla Conte lini nyie mmemuona anaanza? Hajaanza. Huyo Andy Boyeli mmemuona lini anacheza? Huyo Celestine Ecua mwenyewe ambaye ameanza anakuwa anaingia wakati timu ishaanza kwenye mechi. Kwa hiyo muelewe timu ya leo iliyoanza ilikuwa haina chemistry. Sasa unatukana vipi? Okay fine, tumeenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kipindi cha kwanza tunaongoza. Sasa sijawahi kuona mimi walai tena duniani nitajieni timu ambayo ilishinda goli tatu ikawa imecheza vibaya. Hata namba don't lies. Pamba tumewazidi kila eneo. Pamoja na wanavyosema tunacheza vibaya, utakuta shoot on target tumewazidi, off target tumewazidi, kumiliki mpira tumewazidi, kila aina utakuta tumewazidi. Sasa unasema vipi Yanga tumecheza vibaya? Yanga ndo timu ya kwanza tokea ligi imeanza kupata ushindi mkubwa. Timu gani ambayo nyie imepata ushindi mkubwa? Kwa nini hawaandiki KMC ya kina Chukuchuku? Kwa nini hawaandiki Singida ya kina Masaza? Yanga inawapa content. Kwa hiyo wanaona kuitukana Yanga ndio kupata content. Na wana Yanga bahati mbaya wachache wameanza kuingia kwenye mtego kwamba tunacheza vibaya. Tungefungwa wachezaji wangekuwa hawaperform vizuri. Andambwile ameingia kwa sababu kila siku anacheza, amecheza vizuri. Mohamed Doumbia mmemsifia wote uwanjani. Au kocha wa kipindi cha kwanza ni Romain Folz, kocha wa kipindi cha pili ni Mwinyi Zahera au ni Gamondi. Kocha ni huyo huyo, lakini mmeona utofauti. Kwa hiyo watu tu wanakaa huko kwenye media zao kwa sababu wana platform za kuichafua Yanga, wanaamua kuchafua. Lakini kwangu mimi Yanga haijacheza vibaya, tumeshinda kwa sababu tulikuwa timu bora kiwanjani na tumedeserve kupata matokeo.
Hivyo Yanga wanasema licha ya kwamba wamepata matokeo lakini hawajazoea kuiona Yanga ikicheza namna hii.
Ndio wanapaswa waanze kuzoea. Mfano msimu ulioisha Yanga tumeanza sisi man of the match kwenye mechi ya kwanza alikuwa Nasoro Kapama Kaitaba, na ile mechi Diarra ameibuka shujaa kwa kufanya saves nyingi. Leo tumeanza kwa kurelax. Kila aina ya mchezaji anaingia kwa anavyotaka. Musa Balla Conte, watu wengine wameenda mbali zaidi, ti Yanga mmepigwa. Yaani unasema vipi mchezaji mechi ya tatu ya nne mmepigwa? Kumbuka Stephane Aziz Ki wakati anakuja kila mtu alisema bora Faisal angebaki tu, lakini mwisho wa siku wote mmekuja kubali Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa daraja kubwa. Musa Balla Conte, kila mchezaji ana namna yake. Kuna mchezaji mechi ya kwanza anawaka. Kuna mchezaji anahitaji muda mechi tatu nne tano aingie. Huyo Balla Conte mwenyewe ameanza ndo leo pengine mechi ya kwanza anaanza tokea amesajiliwa. Sasa unamrate vipi unasema Yanga wamepigwa? Ni propaganda za mitandaoni kututoa Yanga kwenye mfumo. Hatutakubali kutoka kwenye mfumo.
Kuna baadhi wanauliza first 11 itapatikana lini?
Sasa kocha ndo anaanza kuipika first 11. Kwa hiyo kwenye mechi tano sita zinazokuja mtaiona first 11. Lakini kwangu mimi na imani kabisa Lassine Kouma atakuwa kwenye first 11. Sijui kuhusu Diarra, sijui kuhusu nani, kwa sababu wachezaji wanakuja na surprise. Hakuna aliyetegemea Andambwile atakuwa anakumbukwa uwanjani msimu huu, lakini amekuja ametu surprise. Leo ameingia, mnaona timu imetulia. Kwa hiyo na uhakika Lassine Kouma kwa aina ya uchezaji, kwa mpira aliyokuwa nao, kwa kipaji ambacho Mungu amemjalia. Wakati anakuja Yanga watu wengi walishtuka, walijua tena madaraja ya pili Ulaya, Uholanzi, wapi kote huko. Lakini bahati nzuri engineer akawa amempata. Kwangu mimi ndio mchezaji mwenye kipaji. Okay fine, Mohamed Doumbia ni mchezaji mkubwa, ana profile kubwa na ubora wake uwanjani unauona. Lakini promised player Ni Lassine Kouma, kama ataendelea kuaminiwa, amefunga goli ambalo unajua lile goli la Lassine Kouma ni goli ambalo tulilihitaji kiwanjani ili kuirejesha timu kwenye utimamu, kwa sababu ni kama Yanga anacheza vibaya, kila mchezaji anataka kuonekana kwamba ameipa timu matokeo, lakini mwisho wa siku Lassine ameweka utosi, tumepata goli zuri. Kwa hiyo kwangu mimi timu yote ni nzuri na nawapongeza wachezaji wote wanaperform vizuri kuanzia kwa Djigui Diarra mpaka kwa kina Andy Boyeli. Huyo Celestine kuwa hajafunga, Andy Boyeli hajafunga, lakini leo hii ukimuongelea mchezaji ambaye amecheza vizuri uwanjani, hawezi ukaacha kumtaja Andy Boyeli. Majukumu yake mama uwanjani ni kufunga. Okay, hajafunga, tuseme tumepigwa. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuingia kwenye propaganda za wachambuzi ambao wengine hata hawajui mpira, wamepata platform, wanataka watu waingize chobis. Kipindi cha pili wanasifia Yanga. Ni Yanga ya nani? Ni Yanga engineer akiwa kocha au ni Yanga ya kocha wewe ambao amemnanga kipindi cha kwanza? Mtego huo hatutauingia. Yanga bado ni nzuri na bado tunapita kwenda mbele.
KEVO, mzungumzie man of the match ikiwa amecheza dakika zote 90 siku leo hii.
Of course Max Nzengeli ni mchezaji ambaye anaanzaga yuko down, lakini mwendo unavyozidi kukolea anakuja kuonyesha kitu. Amedeserve kwa sababu amefunga goli. Ulikuwa unaona activeness yake uwanjani, alikuwa ana drive team kwenda mbele. Kuna key pass alikuwa anapiga tu, umakini ulikuwa unakosekana na ubora pia. Unajua tusiishie tu kusema kwamba umakini unakosekana. Kevin Nashon amefanya kazi kubwa kweli kweli. Hasani Kibailo amefanya kazi kweli kweli, mpaka unamuona Kibailo anakuja na kurudi na kupanda. Usiseme Yanga imeflop, sifia na wachezaji wa Pamba. Ligi ndo inaanza, Pamba bado wana energy ya kutosha. Yanga tuna energy. Sio kila siku Yanga atacheza vizuri. Hassan Kibailo ni mwanadamu kama alivyokuwa Shedrack Boka, ni mwanadamu kama alivyokuwa Mohamed Hussein. Kwa hiyo kwangu mimi siishi tu kusema Yanga sio wale hapo waliteleza. Nawapa na wapinzani credit. Kevin Nashon kwa upande wa Pamba anaweza akawa ni man of the match kwa upande wa timu yake. Ameweka viatu huyo Pacome Zouzoua mwenyewe amecheza dakika 10 tu, lakini nikawa naona hii mechi Pacome bora ya kuanza kwa sababu wangemtia majeraha mapema. Kevin Nashon alikuwa anaweka mupe muluke. Kinapokuwa kichwa cha Pacome, kinapokuwa mguu wa mchezaji wa Yanga, anakuwa amefika kwa wakati husika. Kwa hiyo naishia kwa kusema tusiseme tu Yanga wamecheza vibaya, tuwape na credit Pamba. Wamefanya mazoezi jana, uzembe wao wameingia uwanjani hapa bila kufuata procedure. Wamefanya mazoezi gizani, lakini leo wamekuja kutu surprise. Kwa hiyo mimi nawapongeza Pamba, na kama hawajakamia hii mechi ndio uchezaji wao wa msimu huu. Pamba simuoni tena kwenye ile danger zone. Namuona Pamba kwenye top 6 ya mwanzo kabisa.
Pointi 3 magoli 3 ikiwa ni mechi ya kwanza. Kuna salamu
Sio pointi 3, magoli 3 mechi ya kwanza. Kama unadhani Yanga tumecheza vibaya, kesho sikuna mechi utakuja kuniambia sasa leo na kesho nini kilifanyika. Utaisifia hii Yanga ambayo unasema imecheza vibaya.
Ndio tunaendelea sasa hapa. Maana nakwambia kwamba ni majukumu ya kwanza ya ligi kwa kocha Romain Folz. Unaona kwamba ujio wake una tofauti gani hususan kwa makocha wengine ambao wanashiriki ligi kuu?
Ni kocha ambaye kwanza amekuja na baraka Yanga. Makocha Nabi ameanza kwa kufungwa. Gamondi ameanza kwa kufungwa kule Tanga na Simba. Kwa hiyo naweza nikakwambia kocha Romain Folz kwa miaka hivi karibuni ni kocha ambaye ameingia na bahati. Mpaka sasa hizi ana ushindi wa 100%. Siwezi kumrate kwa chochote zaidi ya kusema big coach. Muda ndo muda muafaka utaamua. Sasa hizi kocha ni mgeni. Hata huyo Fadlu mwenyewe kafukuzwa, lakini alikuwa anakuambia Yanga wana benchi jipya, ana maana alikuwa anaona ile ni advantage. Sisi hatuna pressure, wenzetu wana technical bench mpya. Kwa hiyo kocha mpya hajui Pacome alivyocheza msimu jana, hajui Zimbwe alikuwa anacheza vipi Simba, hajui Celestine Ecua alikuwa anacheza vipi Ivory Coast. Utakuwa tu chizi ukianza kumlaumu kocha. Kocha anayeshinda upasi kumlaumu. Kocha hata angekuwa ameteleza labda amepata draw draw, ungeanza kumlaumu. Bado mapema sana. Yaani mimi nitakuwa against na mtu yoyote ambaye atakuwa against Romain Folz, kwa sababu wachambuzi wanataka kutuingiza kwenye mtego. Huo mtego hatutauepuka, yaani hatutauingia, tutauepuka kwa uhakika 100%.
KEVO, tuna siku 3 ama nyinyi mna siku 3 kumaliza.
Na saa hizi ligi unacheza siku 3 unapumzika, siku 3 unaenda, siku 3 unapumzika. Kwa hiyo watu muelewe, Yanga kila siku tumefika away kule leo, tumefanya mazoezi, kesho mechi. Unalaumu vipi kocha anacheza vibaya? Wachezaji ni binadamu. Wametoka wiki ya mwananchi hapa kufurahisha watu, wakaja wakacheza na Simba mchezo wenye tension kubwa wa kutumia nguvu, wanasafiri usiku huo huo, wako angani siku nzima, wanafika wanaenda kucheza mechi kesho yake. Unasema kocha ana mifumo vibaya. Kocha mara ya mwisho Yanga kushinda goli 3 away ni lini? Sikumbuki ni lini wameshinda goli 3 away, unasema kocha ni mbaya. Chizi peke yake anaweza kuambia kocha afai, hana level za kufundisha Yanga. Chizi peke yake.